Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni mwenye uwezo, Mungu mwenye neema na mamlaka, na kuinua na kuabudu kipindi hiki cha neno, naomba katika jina la Yesu tamaraki na utawale, utangulie mbele uyatende yaliyo mapenzi yako. Naomba Mungu mwenye neema na rehema, utangulie mbele ukatenda mapenzi yako. Naomba Baba, katika jina la Yesu, katangulie mbele ukatenda mapenzi yako. Unitumie kipindi hiki cha neno, maana mimi ni chombo. Naomba uwezo wako na Roho wako atawale na kuharibu kazi yote ya Ibilisi. Kipindi hiki kiwe cha baraka, utukufu kurudie. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kwa kipindi hiki cha neno kutoka kitabu cha Kutoka 13. Tutasoma kuanzia 11 kuendelea chini. Inasema, itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanani kama alivyowaambia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utakapomwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza aliye naye asaliwa na mnyama au wa kiume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utakapomkomboa kwa mwana kondoo, na kama utaki kumkomboa utamuua. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utawakomboa. Kisa itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza kesho alisema nini hivi, utamwambia Bwana alimtoa Misri kutoka ile nchi ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wasaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, na binadamu na wanyama. Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa wa kiume, lakini mzaliwa wa kwanza, wasaliwa wa kwanza wote wa wana wangu na wakomboa. Jambo hili litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Ilikuwa hapo Farao alipowaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakabadili nia watu hawa hapo watakapokumbana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawasungusa hao watu kwa njia ya para kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri wakiwa tayari kwa vita. Musa akaichukua ile fimbo ya Yusufu, ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisa sana wana wa Israeli akisema, Mungu anabudi kuachia ninyi, nanyi mtakapochukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Nao wakasafiri kutoka Sukoti wakapiga kambi Etamu kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili kuwaongoza njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ni kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo na wingu haikuondoka mchana, wala ila nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao wote watu. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hii ilikuwa safari kutoka Misri kwenda Kanani, vile maandiko imesema.
Na hii ingine sitasoma, ukirudi nyuma Kutoka 10 mstari wa 22 kuendelea, inasema wakati huyu Farao alikatalia wana wa Israeli, Mungu alimwambia Musa ainue fimbo juu ili kuwe giza katika Israeli. Lakini ukisoma hiyo maandiko inasema ya kwamba yeye Mungu alipoinua ile fimbo, kulipokuwa ile giza, watu walikuwa wanapitana waonani. Lakini maandiko inasema wale wana wa Israeli wao mahali walikuwa na nuru na walikuwa wanaonana, maana Mungu alikuwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukirudi nyumbani soma 10:22 kuendelea, ina neno nzito hapo kwa yule anayemtambua Mungu. Kuna mambo mengi mabaya inaweza tokea hata katika hinji, katika kazi, mahali popote pale huko, wewe ama watoto wako, lakini hata mfupa hautafunjika. Mungu atasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko imesema wao wenyewe waliomba. Kitu ile iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema Mungu hakutaka warudi wapi? Katika mateso. Kwa sababu gani? Waliomba wao wakalia machozi wakasema wanateseka, watolewe katika utumwa. Kwa hivyo walipotolewa katika utumwa, maandiko imesema haikuwa jambo rahisi. Ndio mnaona katika utumwa Shetani anafurahia watu wateseke. Shetani anafurahia watu wakufe kwa maji. Shetani anafurahia watu wanapohangaika. Lakini Mungu anafurahia tunapoishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika jambo hili maandiko imesema Mungu mwenyewe akawaongoza. Ukisoma hiyo maandiko nimewaambia kuna mahali Musa mwenyewe alimwambia huyu Farao kwamba ni lazima sasa tuende. Yeye akamuita akamwambia, nimewaruhusu nenda, lakini msiende na ng'ombe, msiende na kondoo. Bwana asifiwe. Musa akamwambia ni lazima. Usome hiyo vizuri. Mungu akamwambia Musa, akamwambia Farao, ni lazima tuende na ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili tukifika njiani tutamwabudu Bwana, tutamtolea dhabihu, tutamtolea shukurani kutoka kwa hizo kondoo na kwa hizo mbuzi. Kwa hivyo hatuendi peke yetu. Akakataa, hakuwapa ruhusa tena, alikatalia. Bwana apewe sifa. Ndiposa maandiko imesema Mungu akamwambia tena, katika hii maandiko tumesoma, Mungu akamwambia nenda upite katikati ya Misri, ili ni mimi mwenyewe nijilipizie kisasi, niwapige wote wasaliwa wa kwanza, mwanadamu na mnyama, waliyesaliwa kwanza wakufe wote. Sasa Farao atainua mikono na atasema na waacha, nendeni zenu. Farao akapita, Musa akapita katikati ya Misri, wakakufa wote. Farao akamuita akamwambia, endeni, chukua ng'ombe na kondoo, muende muabudu Mungu. Tupige Yesu makofi. Haikuangi jambo rahisi wakati umeokoka upate baraka kama vile mvua inanyesha hivi wewe umelala. Bwana apewe sifa. Muabudu Bwana na umwambie Bwana, tembea nami. Katika kazi tembea nami. Kwa biashara tembea nami. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma hii maandiko vizuri inasema hawa Waisraeli walisahau. Walisahau kwamba wao ndio waliomba. Wakalia machozi wakiwa katika utumwa, katika mateso, wakasema tukombolewe. Mungu akasikia maombi yao, akaona kilio chao, akawatumia Musa, akamwambia Musa, nenda wakomboe, maana nimeona machungu, mateso wanaopitia katika ile nchi. Na unaona wao kutolewa tena wanafika katikati. Ukisoma chini kuanzia ukisoma 14 uende 13 and 14, ukirudi juu kidogo hapa chini waliponungunika, sura ya 14 mstari wa 13 inasema Musa akawaambia. Bwana asifiwe. Musa akawaambia hawa Waisraeli, hawa wa Misri mnaona wanatufuata leo, hamtawaona tena. Bwana asifiwe. Mstari wa 14 unasema Mungu atawapigania na mtanyamaza kimya. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wao waliona vita, wakaona Wamisri, wakaona Farao na farasi nyuma, mbele yao wakaona bahari ya Shamu. Maana maandiko imesema Mungu hakutaka wapite katika ile njia ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu. Kwa hivyo aliwasunguza. Kwa hivyo kuonyesha Kanani haikuwa mbali na Misri.
Lakini kwa sababu kulikuwa Wafilisti karibu, watu wa vita hodari, Mungu hakutaka wapigwe vita wakose tamaa, waseme sasa wacha turu. Kwa hivyo Mungu hakutaka warudi ile nchi. Mungu hakutaka warudi kwa Farao. Mungu hakutaka warudi kwenye mateso ya utumwa. Wewe uliookoka, kwa nini unarudi kwa ulevi? Wewe uliokolewa, kwa nini unarudi kwa usharati? Wewe uliokolewa, kwa nini unarudi kwa ulimwengu? Maana Mungu hapendi, amekataa. Bwana apewe sifa. Kwa nini unarudi kwa fitina? Yeye mwenyewe aliwaambia ya kwamba, alimwambia Musa, sitaki wapite hiyo njia hata kama ni karibu, wacha wasunguse waende mbali ili wasindwe kurudi. Bwana apewe sifa. Ndio naona Mungu akikuponya, Mungu akikupa kazi, linda hiyo kazi. Shukuru Mungu na mwambie hii kazi kuna wengi hawana, lakini wewe umenipa, usikubali tena nirudi nyuma. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kwa sababu alijua hao watu imani yao ni kidogo na sitaki warudi kwenye mateso, hata kama Kanaani ni karibu, lazima niwasunguse ili wapite njia ya mbali. Hapa karibu vita itapigwa kwa sababu iko karibu na Misri, wataona tunalemea kwa vita, si Misri ni hapa, turudi. Kitu yoyote iko karibu, ufikirie mara mbili. Bwana asifiwe. Mwombe Mungu na umwambie, ili nipite safari ya mbali, lakini nifike salama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akamwambia Musa, wewe wapitise hii njia ingine, hii ya karibu wachana naye mahali kuna vita. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa kuna chamba kwa macho yako, unaona iko karibu na wewe, lakini kwa macho ya Mungu, Mungu hajaipendelea. Atakusunguza kwa njia ingine. Ndio mnaona mwenye haki ana vita mingi, ana mapigo mengi, lakini maandiko yanasema ataanguka na atasimama, maana Bwana Mungu yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao waliogopa bahari ya Shamu, wakasema mbele ni bahari, nyuma Farao na farasi, na wanakuja na maaskari, tutaangamia. Wakamnungunikia Musa wakasema, mbona ulitutoa katika nchi ya utumwa, ungetuacha tukufie huko. Hata saa hii kuna Wakristo wamesahau kuomba, wanaona hii mvua wanauliza, sini amehubiri sana, kutanyesa leo, kutanyesa leo, kutanyesa ni kubaya. Bwana asifiwe. Yaani mtu anaona hiyo mvua aone Mungu. Zamani kukiwa ukame tuliomba tukasema mvua ikuje, na imekuja. Inafaa tuombe tuseme Mungu, katika maandiko inasema Nuhu alipotoka katika safina alijenga madhabahu akakutolea, na wewe ukasikia harufu nzuri ukasema hautaua watu tena na maji. Naomba Mungu kama tumekosea, na kufundisha vile utaomba, mwambie Mungu kama tumekosea, mahali popote tumekosea, kwa maana neno linasema ulisema mwenyewe hautaangamiza watu na maji tena. Mungu tunaomba utusamehe. Bwana asifiwe. Maana mvua ikinyesha ni baraka, tupata mavuno, lakini ya kubeba watu, hii ya kufunja manyumba, tunaomba Mungu iwe mvua ya amani, lakini sio kusema serikali, mbona president acha ongea, mbona sini yako tuombea hii mvua ipite mbali. Hiyo yote ni Waisraeli walinungunika wakaachwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mchui mvua iko Kenya peke yake namna hii. Hata Amerika kuna sehemu inatisa watu namna hii. Uganda, Tanzania, kwanza Tanzania wameonyesha imeingia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo manunguniko haitasaidia. Ni kumwambia Bwana ya kwamba tumeasi. Hakuna sote kati hapo. Bwana asifiwe. Ni kumwambia Bwana tumekosea njia. Chusi vile mvua ni mingi, sikuwa na safari za mbali, nilikuwa karibu. Mama mmoja anipigia simu akaniuliza, Papa Askofu, hii mvua mimi ninaomba, najua wewe unaongea na Mungu kama Musa, usiombe ise kabisa. Unajua wewe ukisema ise naweza isa, lakini mimi naomba uombe tu isiwe na ua watu na isijae sana manyumba ingie maji. Lakini kwa sababu naona mzee wangu alikuwa anaingia kwa nyumba saa 6 kama ni mlevi, ile paa walikuwa anakunywa kwa sababu ilijaa maji, aende huko. Sasa naona kila siku leo tunakula nyama choma, kesho tunakula kuku. Ile vitu alikuwa anakula kula kwa baa, sasa tunakula hapa nyumbani. Kwa hivyo mvua iendelee na inyese nyese usiku. Hiyo nikacheka nikajua hii mvua kila mtu ana maoni yake. Bwana asifiwe.
Atile paa yao ilichama. Sasa ameogopa kwenda huko, siku hizi anakuja mbio mbio na chakula mpaka nyumbani. Sasa kitu ya ajabu, anakuja tena na pombe. Watoto wanamuuliza, "Daddy, chupa ya aina hii kwa hii nyumba hatujawahi iona, unaweza tueleza ni ya nini?" Bwana asifiwe. Anajaribu kuficha vile watoto wa siku hizi wako wanaenda wanaichomoa tena, wanauliza, tueleze hii chupa ni ya nini? Fungua basi hata sisi kama ni soda tukunywe pamoja. Bwana asifiwe. Alipowaambia hii ni pombe, pombe tunasikianga kwa radio, pombe ni mbaya. Bwana asifiwe. Kamoja kakabeba hivi kwa sababu anasema kwa hii nyumba pombe ni mbaya. Kakongwe kapasuka. Sasa mzee akashindwa, nitachapa ama nitafanya nini? Pombe imekataliwa kwa hii nyumba. Kwa hivyo kule nje kulikuwa kuzuri, lakini saa hii kuna nyesa, nitakunywa wapi? Amehangaishwa. Bwana asifiwe. Ili paka ache hiyo roho iondo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama hapa wanachelewanga, lakini mvua imewarudisha nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Kwa hiyo mama amefurahi, anaona vile vilikuwa vinakuliwa huko nje. Maana zamani alisema akipata kazi atalinda jamii. Sasa wamenyesewa, wamerudi nyumbani na mvua iendelee, lakini isiwe wa nilishindwa hiyo maombi ni namna gani? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo manunguniko Mungu hapendi. Kumbuka ya kwamba wakati uliomba na ukamwambia Mungu nipe kazi, kweli uongo? Kweli alikupea. Wakati ulipewa hiyo kazi umepotelea kwa SportPesa. Kwa hii ingine nasikia wanarusa ni kumi kumi ama ni mbao mbao, unatupa mpaka hata uone vizuri, nimetupa ngapi leo? Bwana apewe sifa. Alafu landlord anataka pesa, school fees inatakikana. Kwanza saa hizi mko na pay bill na till number, mungekuwa mmelipa fees kujiondolea stress. Siku ile itasemekana back to school. Iwe wewe ulilipa uko na message. Halo? Hiyo mmenyamaza aje? Uliza mwenzako umelipa fee? Unajua ukikaa hivi unaweza kukula hiyo school fees. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao walipoendelea mbele wakatamani, Biblia imesema wakatamani kurudi nchi ya utumwa. Ni nani aliye na akili njema anaweza tamani kurudi kwa mateso mahali aliomba akalia machozi? Mahali aliomba akalia. Mtafakari hiyo mambo. Mahali wewe uliomba ukasema, Bwana ukinikumbuka, nitakumbuka kanisa lako, nitakumbuka ndoa yangu, nitakumbuka watoto, nitakumbuka masikini, nitakumbuka wajane. Umekumbuka nani? Mpaka hiyo kazi pengine imeisha kwa sababu ya yale mambo uliyosema ukakataa kutimiza. Maana maandiko imesema wao walitamani kurudi nyuma, lakini kwa sababu walikuwa na kiongozi Musa akawaambia, safari lazima tutaendelea, maana hatuko peke yetu, Mungu atatupigania na tutakuwa washindi, maana yeye ndiye alitumana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika hii mvua na sisi tutaomba, tutakuwa washindi, hatutanungunika, tutamwomba Mungu atupe mvua ya amani kulingana na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ugomvi tukitaka ise nyumbani, lazima sisi wenyewe tujihoji na tuangalie na tuone. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama mama alikuwa na kazi nzuri, analipa nyumba, anafanya mambo mengine, imesimama. Ieleweke imesimama. Amen. Kama mzee alikuwa na kazi na anashughulikia nyumba yake vizuri, na hiyo kazi imesimama, ieleweke ilifika wakati ikasimama, lakini heshima, heshima idumu pale nyumbani, ndio Yesu atawale. Bwana asifiwe. Isiwe chakula ikipigwa, mama anauliza, hii chakula vile nimepiga hivi, ujue kesho ukitoka, hii ni ya mwisho unakula leo. Kesho ukikuja, mwanaume ni wallet. Unasema ni wallet ama ni nini? Kesho ukikuja ulete nini? Yaani hiyo msomo inakuwa mbaya. Bwana apewe sifa. Biblia inasema watu wabebeane mizigo. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu anapenda. Hiyo ndio jamii ya Mkristo, sio jamii ya hawa. Unaona wengi walikufa. Ukisoma historia ya Waisraeli vizuri, wengi wao waliangamia. Mara wanalaumu Musa, mbona ulitutoa huko? Tulikuwa tunakula nyama. Hawaoni ile mateso, wanaona nyama tu. Bwana apewe sifa. Hawaoni mkono wa Mungu, ndio maana wanaambiwa ya kwamba hamkuona ishara zile Mungu alitenda. Wanasema sisi tunaona tutakufia hapa.
Musa anagonga mwamba, wanakunywa maji, maana wanalia hata maji hakuna. Maji ikija wanakaa kidogo, wanasema turudishe. Kuna mabaya mbele. Bwana apewe sifa. Tulikuwa tunakula nyama, wakaambiwa haya kuleni, ingine itatokea kwa mapua. Kwa sababu ya nini? Ya kuasi na tamaa. Bwana apewe sifa. Hata katika bahari ya Shamu waliambiwa, ukisoma kuendelea mstari wa 15 kuendelea mbele, maandiko yanasema Musa alipoona wamevuka bahari ya Shamu, wamekanyaga ng'ambo nchi kavu, walitunga wimbo, wakaimba wimbo wa Musa. Ukienda mbele, Miriam pia akatunga wimbo kumshukuru Bwana kwa maana amewapigania. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si kawaida kwa mambo na maisha yale ambayo unaishi, si kawaida. Si kwamba wale wamekufa kwa maji wametenda dhambi kuliko wewe. Unaishi kwa neema, unaishi kwa neema. Sisi tuliko kwa neema. Bwana apewe sifa. Ukiona kijiji kama hii watu wako salama, tunashukuru Mungu, tunaishi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwaombee wale wameathiriwa, tuwache kunungunika, tuwasike mkono. Yule unaweza pea blanketi ama nguo ama kiatu, maana yake imebebwa na maji. Yule ambaye amekufiwa mfike karibu, maana maandiko yanasema ni jinsi gani ilivyo vyema mtu ambaye anapenda kwenda katika nyumba ya matanga kuliko yule anaenda kwa sherehe. Bwana asifiwe. Watu ni wagumu kuongoza. Mliona hata huko Mombasa wanaambiwa kuna upepo si wa kawaida hapa, watu wasikanyage hapa. Alafu wanaenda hapa wanasema tunataka kuogelea. Unaambiwa muone hii ni hatari. Bwana asifiwe. Yaani ni kama kuna roho mbaya inafuta watu kwenye kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani na ile haki itamlinda siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kazi ya watumishi si rahisi. Mnaona vile walisunguza Musa. Musa akifanya hii wanasema mpaka Musa akaanguza 10 Commandments chini kwa sababu ya kusunguzwa. Bwana apewe sifa. Kasema hii watu wamenichosa. Lakini akaambiwa nilikuambia nena. Ndio mnaona kuwa na roho ni mzuri. Maana Roho Mtakatifu huwa ni mwalimu, anafundisha mtu kuvumilia. Anafundisha mtu kuongea. Uliza mwenzako, siku hizi unaongea kama zamani? Ama unajua kuongea vizuri nyumbani? Unajua hata kuongea ni kipawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mtu unaweza fika kwako hata akikuuzia mandazi kwa barabara, mpaka unatamani kupita hapa maana anajua kuongea. Bwana apewe sifa. Ako na hiyo kipawa. Hata akimaliza kukuuzia, ukienda na kuambia enda salama na urudi tena, hata kama hajaokoka, Mungu akubariki na akulinde. Unashinda huyu ni pastor. Bwana asifiwe. Pako unatamani. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wengine hata ukiingia kwa nyumba unaambiwa hii ni saa ngapi? Na ni mvua, pengine umechelewa mahali, yona wacha mtaro ipite kidogo ndio ufuke. Bwana asifiwe. Tujue ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba Mungu akasema huyu Daudi ni mtu mzuri kwa uso na anajua kuongea. Kwa hivyo atigwe mafuta, atajua kuongoza watu wangu vizuri. Kwa hivyo Mkristo, kelele nyumbani ishindwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ili wengine wasije wakakata tamaa. Bwana apewe sifa. Wacha mavazi yetu imtukuze Kristo. Hata ukipita mavazi yale umevaa, mtu akikuangalia anasema huyu ni kweli alisaokoka. Hata anakuuliza siku hizi unaenda kanisa gani? Bwana apewe sifa. Unamwambia ni Nabii Powerful Christian Church. Anamwambia can you repeat again? Unaweza repeat kama anataka. Pengine hajasikia mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kelele isikuwe wapi? Nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi, vile mmeambiwa ya kwamba mngojee mvua ise, hata kama umekula umesimama hivi umetosana na msasi. Wewe msasi akiongea, jua ni msasi, nyenyekea. That's how the Bible says. Kuwa mtu wa kunyenyekea, sio mtu wa kusema tumeongeza masiku tunapoapoa kidogo, hatufanyi homework sasa. Mnapoapoa acha, nyinyi bado ni wanafunzi. Bwana asifiwe. Kila mtu akitii hivyo mambo itakuwa sawa. Na ukiona mwingine mtoto wake ameitwa, hata kama ameenda college, ameenda university, ama huyo mtoto hakupata njia aendelee mbele, ameanza kama ni biashara kidogo, wewe muombee, wacha kumwekea fitina. Bwana asifiwe. Bora asije akapotea kwa grupu mbaya, muombee, wacha kumsengenya, wacha kunungunika, maana maandiko imesema wengi wao walikufa kwa sababu waliambiwa safari hii ni rahisi.
Lakini wao wanaona ni ngumu. Mwambie mwenzako yale mambo unapitia si magumu. Mbele ya Mungu ni rahisi. Mungu atakupigania. Hata masomo yako utamaliza. Simuongee kwa sauti, kwani kuna nyesa hapa? Simuongee. Hata wale wanasoma waongee. Hawajui hiyo ni neema na nimewatuma huko wasome kwa masomo. Haleluya. Waende wasome na wafaulu katika jina la Yesu. Tupigie wanafunzi makofi. Haleluya. Yesu ainuliwe. Bwana apewe sifa. Tutamaliza umasikini kama wanafunzi watasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengine wawe madaktari, wengine mainjinia, watusaidie na maisha iendelee mbele katika jina la Yesu. Kwa hivyo, kwa sababu mkono wa Mungu uko na uwezo na uko na mamlaka na unaweza kukuinua, na nyinyi Mungu awainue. Mungu awashike mkono, Mungu awatangulie. Yule adui hataki muendelee. Sijui hapo tutasema aje. Hii mambo ya adui tutasema aje? Maana maandiko yanasema wakati walikuwa wanavuka katika bahari ya Shamu, hiyo ni verse 14. Bwana Yesu apewe sifa. Walipokuwa wanavuka, Waisraeli kwa macho yao waliona bahari, hawakuona utukufu wa Mungu. Lakini wakati Mungu alimwambia Musa, tangulia mbele na fimbo, ugonge maji, iache njia, wakatembea kama nchi kavu. Biblia inasema wakiwa karibu kuvuka kule ng'ambo, maana kuna nguzo ya moto na nguvu za Mungu na nuru kuu iliwaongoza. Hawakusimama katika safari, maana walitembea mchana na usiku, Mungu akiwa pamoja na wao. Bwana apewe sifa. Walipofika kule ng'ambo, Bwana inuliwe. Wale wa Misri wakakanyaga hapo, wakaangamia wote, maandiko imesema. Bwana apewe sifa. Walipokanyaga wa Misri katikati, waliangamia wote. Huwezi pigana na baraka ya mwenzako, utaangamia. Bwana apewe sifa. Huwezi ukapigana na biashara ya mwenzako, huwezi ukapigana na kazi ya mwenzako. Kama yeye ni mwenye haki, Mungu ndiye atalinda hiyo kazi mpaka mwisho. Bwana apewe sifa. Mungu ndiye atamlindia watoto wake, watasoma vizuri na watafaulu katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio maana maandiko imesema Musa akawaambia Waisraeli, msiogope. Hata wewe ambia mwenzako usiogope. Hata kama unapitia magumu, hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama huna pesa vizuri, hata kama landlord amefunga nyumba, usiogope. Mwambie usiogope. Mungu amesema atakupigania na utanyamaza kimya katika jina la Yesu. Na maadui wanaopigana na wewe hautawaona tena katika jina la Yesu. Hautawaona. Sijui safari wanaenda ni gani. Biblia imesema hawataonekana. Sijui wanaenda ng'ambo ama wanaenda wapi. Lakini maandiko imesema Mungu atawaangamiza wote katika jina la Yesu. Sijui walikufa kwa jua ama walikufa kwa maji. Maandiko imesema nini? Bahari ya Shamu. Maadui wale wa Misri, Farao na jeshi lake, maandiko yanasema alipowafuata wale, kwa maana ni Mungu aliitana waendelee mbele, waliangamia wote. Kwa hivyo wakati Mungu amekubariki, Bwana asifiwe. Wakati Mungu amekubariki, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa kazi, kumbuka yale mambo ulisema. Hao waliomba wakasema tutoe kwenye mateso. Walipotolewa, walifika mahali wakasahau, wakaanza vituko na sarakasi na mambo mengine ambayo haikumfurahisha Mungu. Lakini tunaona Musa akiwa mtetezi wa kweli. Maana ilifika mahali Mungu akasema nimechoka na hii watu, nitawaangamiza. Wakati walichenga ile ndama kwa abudu, lakini Musa akamwambia Bwana, kumbuka. Bwana asifiwe. Musa akamwambia Mungu, kumbuka hao watu wewe ndio ulitumana watolewe kwa mateso. Kwa hiyo ukiwaulia hapa itaenda isemekane aliwaua kwa sababu alishindwa kuwafikisha Kanaani kama vile alisema. Naomba msamaha kwa ajili ya hao watu wasikufe. Naomba ugeuke, ugeuze hasira yako, uwaache waishi. Musa akaomba na wakaishi. Kwa hivyo ukiona wewe ni mchawi na unaishi, usijipige kifua useme unaua watu, unafanya hivi na unaishi. Tunaomba tu. Hii mvua vile imenyesha, si mnaona inanyesea wasimu, inanyesea pastor, inanyesea murogi, inanyesea kila mtu. Hata yule aliye mubaya amepewa muda wa neema abadilike.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona unaendelea mbele na unajijua wewe sio mtu mzuri, unaishi kwa neema ili ubadilike. Yale maombi yanaombwa kwa sababu maandiko yanasema Mungu alikuwa anakasirika, anasema kwa huo wote. Musa anatokea anamwambia hapana, watu watasema ulishindwa. Kwa hivyo tafadhali wacha hasira, wacha mimi niende niwaongeleze. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo na mimi wiki hata hujui nilikuwa wapi, sijaonekana kwa maombi. Nimesimama na nyinyi, nimesimama na taifa la Kenya, nimesimama na dunia yote kuomba ili hii mvua inaua, Mungu atuonee huruma, iwe mvua ya baraka, tupate mavuno katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ukiona mtoto wa mwenzako anapotea, usiende kumsengenya kwa jirani, maana yule mtoto akisikia ni wewe ulimsengenya atakuchukia. Kitu ya maana, msauri. Msauri. Haleluya. Wewe msauri na umwambie hii njia sio ya Bwana, naomba uende kwa hii njia. Maandiko yanasema katika Wafilipi, waonya kwa njia ya upendo, maana si wote wanayejua wanaenda wanatoka wapi na wanaenda wapi. Wakionywa watasikia na neno la Bwana litainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza wezekana hata kwa hii kanisa ukute ya kwamba mzee anakuja, pengine mama hakuji, lakini yule awe ni mtoto, awe ni mama, ama awe ni mzee, kama ye mwenyewe amejitolea na amesema mimi nikienda kanisani, vile sini alisema kanisa yetu inazidi kupanuka, tunataka viti, mimi wacha nipeleke hata viti 3. Wewe usipeleke msenee kusema nimemuona mzee na viti 3, anapeleka kwa jirani. Umegeuza story. Hata si kanisa, anabeba anapeleka kwa jirani, sijui kama wanafungua saruni. Chunguza maneno. Ai, hebu nione wale wameokoka. Tuli sana. Unajua kuna nyesa tunataka kuenda haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe, maandiko yanasema vizuri, kama unamtolea Mungu, maandiko yanasema mkono wa kushoto usijue yale ya mkono wa kulia umefanya. Hiyo maana yake ni nini? Jirani aliye na wewe, hata kama unamtolea Mungu milioni ngapi, hata kama ni mia ngapi, asijue. Maana it is your only secret between you and the living God. Bwana asifiwe. Usije ukajitangaza ukasema mliona hiyo suti zile imefaa, ni mimi nilinunua. Suti ya sunu inatangazwa hivi. Halafu mwenye kutangaza hivi abarikiwe. Mungu alikataa. Hiyo ni secret, unanyamaza. Mpaka pengine mimi nikifurahi niseme mwenyewe. Kama sijasema hata wewe usiseme. Bwana asifiwe. Ni maandiko inasema. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hao watu walipea Musa kazi ngumu kwa sababu ya kugeuka. Hata mimi niliombea mwingine hakuwa na kazi, nikamwambia hii kazi yako iko na vita. Ukienda ukiingia, fanya kidogo, urudi tena tuombe maombi mengine, ndio hiyo kazi iwe ya baraka. Anachapa kazi miezi 7, sijai muona. Namuona mwezi wa 8 ananiambia, senior, unanikumbuka? Ala. Najua si mnaelewa mtu akipata kazi anakuwa na afya. Maana anaweza kukunywa chips hata ile, si mnaelewa? Na akunywe chips akule na supu hii ya mfupa. Bwana Yesu ainuliwe. Nikamwambia mimi pengine anikumbusha, akaniambia uliniombea hapo, akaniambia niende nifanye kazi kidogo nirudi uniombee, lakini nilisikana huko kazini. Sasa nimefanya miezi karibu 7 ikienda wa 8, na nimeambiwa sina makosa kweli mbele ya Mungu, hata ukitabiri sina makosa. Mnanisikia vile ananiingiza hapo? Hata ukitabiri sina makosa, lakini wameniambia nisionekana hapo. Mimi nikamkumbusha nikamwambia, na Roho alisemanga nini? Si ni kweli alisema niende haraka nikifanya fanya nirudi uniombee, lakini nilisikana. Nilisikana. Hiyo kusikana sijaelewa. Nilisikana. Halo. Bwana asifiwe. Ukisikia Roho ametamka kitu, ng'ang'ana kabisa, mwambie Bwana, hata kama nikusikana hiyo, nipe nafasi nitimize yale uliyosema, nisije nikalia baadaye. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na wale ambao mumebarikiwa, Mungu amewapa hiyo neema, mumeona baraka, badilisha mahali mmetoka. Hata mtu akitembea kule akute, especially mimi napenda mambo ya wazazi kwanza wajengewe. Wakai sofa set, ile kiti ngumu ya zamani itolewe nje. Ama niunge mkono hapo, mpige makofi.
Bwana asifiwe. Wengine wataniambia pengine hawana wazazi nini. Hata kama una mzazi, kuna mtu unaheshimu. Mjengee hata kanyumba asinyesewe, ndio upate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekusomesha, hata kama uliishi na sister yako mkubwa, hata kama alikulipia kidogo, rudi umwambie sister, kama si wewe singekuwa hivi leo. Hata wewe sika hii 10 ukunywe chai. Usiseme ako nayo. Bwana asifiwe. Useme huyu senior si tunaona anang'ara hivyo saa wako na mali, inaonekana wako na mali. Unaonaje? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama ni ndugu yako akiwa na mali, yeye ndiye alikushika ukaonekana mtu. Kuna wengine walishikwa mkono hapa mchini, sasa wananungunika, hata wakienda wanaongea vibaya, wanasema ati fulani ndugu yangu akanilea, karibu nikufie kwake. Unajua alinitesa sana, na ni uongo, ikichunguzwa vizuri ni uongo. Bwana asifiwe. Yoyote aliyekushika mkono, hata yule alikuonyesha kanisani hapa, nenda umwambie nashukuru uliniongoza vizuri. Hii kanisa ni mzuri, si tuko vizuri hapa? Mnaonaje? Si tupige Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Mungu anapenda shukurani. Bwana inuliwe. Mungu anapenda shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usichukue mambo yote ni kawaida. Mwambie Bwana, hata kama kuna nyesa, unikumbuke. Manunguniko uniondolee. Hivi vikwazo vikwazo uniondolee. Unipe neema na mimi nisije nikasama vile wengine wanasama. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwa hiyo news vile nimeiangalia, kuna mtu mmoja nilimpigia saluti. Nilisema huyo ako na roho ya Mungu. Yeye alienda kwa shamba yake akaangalia, akakuta cabbage yake imefyekwa yote na maji. Alafu akasmile akasema, mimi na jamii yangu, mimi na jamii yangu tuko wazima, tutakuja kulima mvua ikipoa, tupande cabbage ingine, kwa sababu wengine wamepepwa na maji kando kando, wameenda mpaka manyumba yao, lakini sisi nyumba ichaenda, iko ilikuwa kando huko juu, lakini tunaona cabbage yote shamba kubwa imeenda na mahindi, lakini mimi na jamii yangu tuko wazima, tunashukuru Mungu. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Lakini unajua mwingine angefika hapo kwa cabbage, aone vile imepepwa na maji hakuna, imeng'oka, aanze kusema kwa hivyo Mungu hakuona hii maneno. Anawacha mpaka cabbage yangu inabebwa na maji, hata nitakuachana na hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Lakini yeye bado anashukuru. Bwana apewe sifa. Hata mwingine nikaona yeye vile ameona hiyo mayomayo yote vile iliharibika, yeye akasema hiyo kwa shule wameenda, akasema serikali mtusaidie, maana tulipo hiyo maji ilibeba kila kitu. Vile tuko hapa mmetupea chakula tunashukuru, lakini makao shule zitafunguliwa, tutaenda kulala wapi? Tunaomba Mungu atusaidie na serikali na wale wako na uwezo watujengee nyumba. Bwana asifiwe. Kila jambo penda kutanguliza nani? Mungu, na mambo yatakuwa rahisi. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata mzee akiwa amepoteza kazi, wacha kuangalia kipindi amepoteza kazi. Kumbuka ya kwamba hapa nyuma hakuna siku mmefungiwa nyumba. Mzee ameshughulika, ameshughulikia fee na mambo mengine. Hata mama hivyo hivyo, akiwa amesimamishwa kazi, usimuone kama mzigo, muone kama mama. Otherwise watu wanaishi kwa ndoa kwa sababu ya upendo wa Mungu, si kwa ajili ya mali. Maana mali inaweza isha. Bwana asifiwe. Mali inaweza isha. Unaweza kuwa naye leo, kesho ukose. Ni vizuri umuombe Bwana na umwambie tuwe na roho ya kuvumiliana. Kuwe kuzuri, kuwe kubaya, tutembee pamoja mpaka mwisho. Kwa hiyo mzee akipoteza kazi, mama asikimbie aseme mimi nimeenda kwetu, kipata kazi tena nitarudi. Kwa hivyo mnaonaje hapo? Ni kazi imemuoa ama ni mzee? Bwana asifiwe. Si tuongee lakini ukweli. Watu wavumiliane hata kama maisha ni magumu, watu wakisikana pamoja. Mimi huwa napenda kusema kila wakati, umoja ni nguvu. Unity is power. Bwana apewe sifa. Mahali watu wawili watasikana na waseme Mungu tufungulie njia na tutaenda mbali. Na wacha niwaambie ukweli, mnaweza enda mbali katika jina la Yesu. Ndio maana Joshua alijua hii secret akiwa na baba yake Musa. Alimheshimu baba yake. Hakutaka baba yake akosewe. Akiona jambo anasema. Bwana apewe sifa. Hata kuna kijana mmoja hapa anapenda sana, na si unajua si kwa kanisa. Yeye akienda akiona kuna njia imekatwa ananipigia.
Baba Askofu, leo unakuja pande hii, unajua wamekata barabara. Kwa hivyo usunguke. Na si wa hapa. Na sijamwambia uniangalilie. Mara moja yeye anaripoti. Bwana asifiwe. Ananiambia wewe unajua kule kwa kanisa nimepita hapa. Yuko mtu ameinua. Unaona mahali hapo unapaki gari. Yuko mtu ameinua hizo mbao. Tuma mtu angalie, wasituifie mbao. Na unajua ni mlevi. Hata hajaokoka, lakini ana monitor. Mtumishi asije paka pale na akwame. Na aanze kugeuka. Na kuna watu around. Unaona vile Mungu anafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto akianguka mtihani, usije ona unamfuta hivi unamwambia, unajua kwetu sisi we are genius. Inaonekana wewe roho yako ni ya kutoka kwa mama. Lakini yule amepita naambiwa daddy, kaa hapo unataka nini? Sijui daddy kwa nini watoto wanaitwa daddy and mom. I don't understand. Bwana asifiwe. Huyo mtoto akiwa ameanguka, fuatilia ni kwa nini. Wacha kumtusi. Bwana asifiwe. Wacha Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia, pengine kitabu hana. Pengine alipoenda shule alikuacha nyumbani mnapigana akaenda na stress. Anaona kwa shule anasia. Mate yako hai. Sasa huyu atapita kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitaka kuondoa vikwazo njiani, lazima tukae vizuri. Wale mnakumbuka ule mchawi nilisomea, ukirudi kwa mtandao yetu utaona hiyo maneno. Aliletea picha akaniambia, ombea mzee, wamemroga watu ya kwao. Nikamwambia rudia hiyo ripoti unaniambia. Na nikamwambia leta hiyo picha nione vile walimroga. Nikaangalia picha nikamwambia walimroga ni wangapi? Kanihesabia fulani fulani, warai wako. Nikamwambia mimi sioni hao, naona wewe ndio mrogi mkubwa, unataka mzee aondoke. Ai. Alafu akasema Jesus. Kumbe hata hao wanajua kuita hiyo jina. Nikamwambia kama umeita hiyo jina, leo hapo utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe. Tukapelekana mbio pole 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 mpaka akasema ni kweli yeye alipewa hii kitu na mother in law. Hallelujah. Mother haikuwa kwao, alipewa na nani? Na mother in law. Nikamwambia kwa vile umekubali, utaleta silaha zote tuombe Mungu hiyo roho ya mother in law ishindwe katika jina la Yesu. Kama uko hapa na kuna kitu ulipewa na mother in law, lazima itii hii madhabahu, itii sauti, irudi mahali ilitoka. Hiyo roho ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Tukaomba hapo. Nikamwambia wewe panga, leta mzee hapa tuonane. Akaniuliza utamueleza hii maneno? Nitanyamaza tu, nimchapie maombi kwanza hapo. Mzee akakuja. Nikamwambia mzee pole kwa ugonjwa lakini Yesu ni Bwana. Ako hapa ananiangalia hivi, msicheze na watu hao. Ananipima aone kama nitasema kitu. Bwana Yesu ainuliwe. Nikamwambia mzee aenda awe na chumvi na omo hivi hivi siku fulani, huyu atakuwa sawa na hakuna kifo kwake ya mapema katika jina la Yesu. Bwana ainuliwe. Alipoona amepona alirudi pole pole sasa. Mzee amerudi mpaka kasi. Nikamuuliza hii nyumba mnakaa nani analipa? Akaniambia ni mzee. Mtoto ni mmoja mko naye na unataka kumtoa pia yeye akufe. Mzee akufe. Upae peke yako. Kwani urogi iko na ujinga ndani uoni mbele? Bwana asifiwe. Ndiye akaniambia aliambiwa hivyo na mata inilo. Wewe unaambiwa kila kitu unafuata. Akasema walikunywa maziwa ile rara. Hebu nione wale mnapenda hii maziwa ya kuwekwa kwanza inafanywa nini? Inakandiswa ama inarara? Nione ni nani na nani. Si kwa ubaya, sina wataka kuwapa advice. Maziwa ile ya zamani, nione mkono. Sijawaona vizuri. Kumbe ni wengi wanapenda hiyo. Lakini ikuangi mbaya, si yote mbaya, lakini upime unaikunywa ukiwa wapi. Bwana asifiwe. Anasema alipokunywa hiyo ilimgeuza, akaanza kuroga, akaanza kufuata, akiambiwa hivi anaitika. Tatoa mzee, weka saini, kitabu mnono black anaweka. Bwana asifiwe. Lakini wacha niwaambie vile hii maombi ni mzuri. Huyo mzee alikuwa ametembeza hospitali na kumbe mwenye kumtoa kuna yeye anamwambia mzee, never mind, hivi karibuni yote atakuwa sawa. Ai, Hawa wanadharau nabii ni vile hawajui. Ni vile hawajui. Bwana asifiwe. Nikaomba nikamwambia Bwana, huyu si wa kufa, maana ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa huu si wa sindano. Ugonjwa huu unataka maombi tu ili afunguliwe na uone mkono wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukaomba shetani akaibika. Mzee hata leo hako katika jina la Yesu. Na miaka imeenda enda. Lakini si mnakumbuka siku moja alitoa hapa ushuhuda. Ndio huyo. Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo kama ulipokea hiyo roho na unataka eti watu hapa iwezi fanya kazi. Itaisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo roho ya kutoa watu kafara hiyo hatutaki sisi. Bwana asifiwe. Mnaona maandiko imesema Farao alitaka watu wafanye kwa utumwa, wasiwe na nguo mzuri, wasiwe na maisha mazuri, wakufe masikini. Hiyo ndio kazi ya utumwa. Lakini walipomuita Bwana, wakamwambia Bwana, tutoe katika jangwa hili, tutoe katika utumwa. Na walipotoka kufika mahali, ile roho ya Farao wanaitamani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima tuombe katika jina la Yesu na kukataa mambo ya dunia na kumwambia Mungu ya mambo ya dunia yatapita, vile kitabu ya Amos inasema, lakini neno la Bwana litasimama, maana ni ngome. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hao watu hawaui kuua peke yake, wanaweza kutumia mateso, ugonjeka, uteseke, lakini Mungu akuinue, lakini Mungu akuponye. Maana neno linasema Ayubu alipigwa na Setani, lakini Mungu alimuinua, maana alilinda imani. Na we Mungu akusaidie ulinde imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Iko ndugu mwingine alikuja pale kwa maombi na akaniambia anataka kuoa. Nikamuuliza kama amepata picha ya huyo msichana. Akaniambia amepata, iko kwa simu lakini hajaiprint. Nimwambia hata kwa simu nitaiangalia kidogo tu. Bwana asifiwe. Nikaiangalia hivi, hata sikumaliza sekundi. Akaniambia umerudisha hii picha haraka sana, kwa hivyo mambo ni mazuri. Nikamwambia nenda tu niombe, tutaonana. Sitatoka hapa. Hii naona kama mambo ni hatari. Sababu amenisoma soma, aliona kama vile nimerudisha haraka. Kuna question mark. Nikamwambia hapa Mungu amekataa, lakini usiweke roho hapa sana. Utaondoka mapema. Usiangalie sura sana, angalia Mungu anasema nini. Bwana asifiwe. Sasa vile tulisema hivyo tukaomba, alienda kama anafanya hivi. Anarudisha mkono kidogo chini, ana amani. Nikamwambia rudi kidogo ni kwa advice. Bwana asifiwe. Nikamwambia ndoa ni mpango wa Mungu. Usilazimishe, pea Mungu time. Isije kafika mahali ukarudi hapo ukasema kumbe ni Delila. Utakuwa umenyolewa nywele yote chorodani chini. Kwa hivyo ni vizuri kutambua saa hii mapema ni nani. Bwana asifiwe. Isaka akasema tangulia mbele. Nataka mtoto wangu apate mke mzuri. Bwana asifiwe. Sasa ile neno niliongea na nikamwombea mahali alienda, alienda akapata. Bwana asifiwe. Alienda akapata ile kiapa amekula kwa setani, ataua wale wenye watamuoa karibu watu 4. Ai, na akamuuliza nimekuta kitu mahali imenistua. Kwani wewe ni unaabudu wapi? Akasema yeye anaabudu chua. Chua sio Kristo. Akasema ni chua. Akakuwa rudi. Oh, yule akasema oh, tumegusa mahali ile maombi iliombwa, sasa siri imeanza kuonekana. Ndiye akamwambia yeye usiku yuko mtu anakuja ako nusu mtu nusu ni nyoka, na anamueleza maneno usiku. Bwana asifiwe. Yule kijana akasonga hivi, akasima simu. Mnanielewa? Ukienda nyuma utazidi kuonekana. Hata hiyo kamera itaniona vizuri. Alienda ama alirudi nyuma? Alienda kabisa, akajua hapa ni hatari. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa aliwaambia msirudi nyuma, muende mbele. Naye Mungu akamwambia msipite hiyo njia ya Wafilisti, hata kama iko karibu, kuna vita hatari, hamtawezana nayo. Bwana asifiwe. Kuna mtu mnaweza ungana na yeye uise mapema, hata ufutwe kazi, hata pesa isimame kwa mkono, maana hii sio laini yako. Ni mtu ambaye kanisa yake iko baharini usiku.
Lakini mchana anasema hallelujah, God is good all the time. Na mnasema wote amen. Amen. Huwezi kuelewa mpaka uende katika roho, useme katika roho na umwambie Bwana, nionyeshe njia, mahali ninatoka, mahali ninaenda. Hata wale wanafunzi wanasoma, anaweza fika mahali anakwama kimasomo, na ukimuuliza anakuambia siku hizi sisiki kitu. Muulize wameungana na nani? Ni nani rafiki yake? Zamani alisika, mbona saa hii asiki? Ni nini imemuingia? Amefungwa ama imekuaje? Ama wewe umeongea sana kwa watu wenu, wamejua uko na watoto chini ya wamewanasa. Lazima wanasuliwe, wafunguliwe, Yesu ainuliwe, maana Yesu ni Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mkristo ni mtu amefunguliwa. Ndio maana maandiko imesema walikuwa ni watu wa mwangaza. Mwangaza nyuma uliwalinda, mbele uliwalinda, giza alikowaweza, kwa maana Mungu si wa giza, Setani ndio wa giza. Kwa hivyo wao wakatembea kwenye nuru, hawakulemewa, kwa maana Mungu alikuwa na Musa, na Musa akawaongoza akawaambia, ti vile nawaambia, nimetumwa na Mungu. Vile Mungu aliapa akasema, hata tutatoka katika hii nchi, na baba zetu waliambiwa nchi yetu ni ya Kanani, tutakuwa warithi, na mifupa ya Yusufu tutaing'oa tuende pamoja nayo, maana Misri hatutarudi tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Mungu alikutoa kwa mganga, wacha kutamani ile vijiti ya uongo ya huko, mwambie Bwana, ninaenda mbele kule nilitoka, hata kama napitia majaje, haya ni ya ulimwengu yanapita, haya ni majaribu. Mkumbushe Mungu kwa maandiko kwamba Ayubu alipitia akashinda, Meshaki, Shadraka na Abednego walipitia hali hii wakashinda. Mtu wa aina aliingia. Hata kama unapitia shida, Mungu hawezi akakuacha kama wewe ni mwaminifu. Wacha kuona mambo ya dunia, haya ni ya muda, vile maandiko yanasema. Mungu hawezi akakuacha kamwe. Haya masomo usione ni magumu, mwambie Bwana, niliingia hapa vizuri. Shetani gani naanza kunionyesha ni magumu? Mungu nirahisishie masomo yangu, nimalize degree yangu, nimalize diploma yangu, na wewe Yesu utainuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenu walifungia nyinyi masomo, wataanza kuona huyu amepita, tumunase ili asiendelee mbele, ili uanze kufa roho. Lakini nitaomba hapa katika jina la Yesu, waliofungwa kwa ajili ya masomo, ili Mungu awainue, Mungu awape moyo, waelewe masomo mpaka wafike mbali katika jina la Yesu. Wale walifungwa kibiashara, Mungu awafungue, wawe watu wa biashara kubwa, hata waende China, wapande ndege, walete mali. Yesu Kristo ainuliwe, kwa sababu yeye ni Bwana. Nani alisema utauza sukuma milele? Hapa kwa sukuma unapita, kwa biashara ndogo ndogo unapita. Mwimbaji aliimba na akasema, hapa ninapita, kesho yangu ni tofauti. Aliimba akasema, ninapita, hata kwa hii serious ninapita. Hata ukiuza avocado na zinaiva na asinunuliwe, waambie muuzwe, mununuliwe, muniondokee hapa katika jina la Yesu. Si ati kwenda na kulialia na kusema mimi nimeleta avocado kutoka mbali, hamtaki kununua, unaanza kuendaenda hivi. Sema mnunuliwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na usimame hapo useme nimesitakasa katika jina, na ukuwe serious. Nimesitakasa katika jina la Yesu. Sitaki pesa yangu ipotee, maana maandiko yanasema sisi wale tumeokolewa ni wabarikiwa, vitu vyetu vya mkono vimebarikiwa, na watoto wetu hawataguswa, wamefunikwa na damu ya Yesu, maana tunawaombea na Yesu ametawala katika jina la Yesu. Haya magonjwa ni ya muda, hiyo vitu unaona kidogo ni ya muda, hiyo kazi umesimamishwa ni kwa muda. Haleluya. Unajua kuna kipindi kingine unasimamishwa kazi kidogo ili ujue kutumia pesa. Alafu unaona imesimama kabla hivi na sikuwa nimejipanga, ndio ujipange. Ikirudi tena uwe na mpango katika jina la Yesu. Unajua kuna wale watu wakisimamishwa kazi hata watamani kurudi huko. Wanasema sasa vile tulifundishwa na baba yetu, tumefanya kitu tunaita tara saving, sasa tuko sawa, tunaenda kujiachiri na maisha iendelee, sitaki kuchungwa, nikienda kuabudu Mungu naenda bila kuwasiwasi, nafunga duka yangu. Nasema tutafungua Monday asubuhi bila stress. Hello? Mnanielewa? Kwa hivyo usijipe stress ingine yenye hakuna. Ukifanya kazi, fanya saving. Kukinyesha sana mvua ikikuzuia, kula nyama, cabbage nusu, Wacha kukunywa turungi, itisha maziwa kama daktari hajakataa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe umeelewa maana ya saving, umeelewa hiyo kidogo kidogo umeweka, hali ikigeuka wewe ugeuki, maana wewe umesika mafundisho na neema ya Mungu inakutosha. Bwana inuliwe. Na hii unaona injili kama hii, shetani akapende. Hata kananiombea hii mtu ataondoka lini? Kanafikiri nitaondoka. Mimi nienda wapi? Mimi nitakaa miaka 100 na kitu katika jina la Yesu. Na nitahubiri wachawi wapende wasipende katika jina la Yesu. Na nitaomba hiyo moto itawaka kwa usiku na mchana mpaka wawaachilie huru, wapende wasipende. Maana maandiko imesema moto uliwaka ukawalinda wale wacha Mungu, wakatembea usiku na mchana. Usiku na mchana hawasimami, hawaoni giza, wanaona nuru. Na we mahali unaenda, nuru ya Yesu kutawale, mateso ifike mwisho katika jina la Yesu. Bwana akuinue kwa sababu yeye ni Mungu. Mwambie ile njia ulipitia karibu kama ndiye nakutesa, itaondolewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alisema mwenyewe, hao watu wasunguke, hata kama wataenda mbali, sitaki warudi huko kwa mateso Misri, maana ninawapenda, maana ninawapenda. Na wewe ile roho inakurudisha nyuma, leo itaondolewa katika jina la Yesu, ili uwe na nguvu ya kuendelea mbele. Umwambie Bwana, mimi Misri sitarudi tena, ninaenda Kanani katika jina la Yesu, ninaenda Kanani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mzee mmoja sitataja jina. Huyo mzee alikuja akaniambia, mimi kwangu si kuzuri sana, nikitaka kutolea Mungu fungu la 10, ai, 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 bibi analeta maneno, ananisumbua. Sasa mimi najificha, nakuja natoa, ninafanya mbaya. Nikamwambia ni maandiko yanasema Malaki sura ya 3 kwamba tusimuibie Mungu. Kwa hivyo ukiona njia ya kusima kelele nyumbani, soma Hosea sura ya 4. Inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Kwa hivyo ukiona anapiga kelele, pengine haelewi, kwa sababu wewe unaelewa. Fanya vile unaelewa na Mungu atukuzwe. Maandiko yanasema hatupigani vita ya mwili, tunapigana kiroho na tutashinda na Yesu atainuliwa. Bwana asifiwe. Na vile alitoa hivyo bila sasa kelele, pole pole mambo yake yalibadilika, mshahara akaongezewa. Nyumbani mama akaona vitu inabadilika badilika, akamuuliza na kuko aje? Akamwambia sikasini ile fungo, akamwambia anatoa, akamwambia ile fungo nilitoa, unaona inafungua maneno, niliongezwa kitu. Oh, uliongezwa mshahara. Kwa hivyo hiyo fungo ni mzuri. Ulisema ile kanisa yenu inaitwaje? Akamtajia jina, akamwambia siku moja lakini si utanipeleka. Siku hizi nashukuru wanakuchanga. Amen. Kwa hivyo kama angetumia nguvu kwanza kusema we lazima nitoe, amgonge kidogo ngumi, alafu ailete hapa. Unaona ingefaulu? Hapana. Lakini alienda akatoa kwa hekima na akamweleza na akaelewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiona mwingine hajaelewa, mfundishe hata wewe apate kuelewa. Akishindwa kuelewa, ujue pengine amefungwa na ile roho nyingine, aombewe. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema, na mambo yote itakuwa sawa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ukiona mtoto hajapita mtihani, usipige kelele na hujanunua kitabu. Bwana asifiwe. Pengine ako na ile moja moja tunatoanga hapa, na unajua hiyo ni ya neema, inamsaidia. Na wewe ongeza 2 3, na Bwana atatenda mapenzi yake. Bwana Yesu ainuliwe. Mwambie mwenzako tunataka kuomba. Mwambie umejiandaa ama unaogopa mvua inakuja. Mwambie mvua ni ya Mungu na Mungu anajua tuko hapa. Tumekuja kumwabudu. Haleluya. Tumekuja kuomba atuonyeshe njia kama vile alimuonyesha Musa. Musa hakujua wanapita wapi. Musa aliambiwa nenda watoe, lakini walipoanza kutoka ndio akamwambia instructions. Sasa ukitoka hapa pita njia hii kando kando ya bahari ya Shamu, msiende njia ya Wafilisti, maana kuna vita huko na hawa watalemewa. Kwa sababu iko karibu na Misri, watatamani kurudi kuingia wapi? Misri tena. Kwa sababu sitaki warudi, nataka waendelee mbele. Kwa hivyo wasungusi, wasungusi. Kwa hivyo na wewe ukiona umepewa safari ya mbali, Mungu hataki upite karibu. Hapo karibu utarudi kwa dhambi. Bwana asifiwe. Inamaanisha karibu ni wapi? Kama uliokolewa na wewe ulikuwa mlevi, wacha kupita pita karibu na pa. Uko na biashara gani? Bwana asifiwe. Pita karibu na kanisa.
na ndani ya kanisa, na Bwana atakubariki. Hiyo harufu ya pombe itaisha kabisa. Sasa kama saa hii mimi naombea walevi sana. Unaona ukilewa vile kuna nyenza hivi, utajua njia iko wapi? Tuambiane ukweli. Ukilewa, mlevi akilewa saa hii vile kuna nyenza hivi, unakuta maji yote yamefunika barabara. Unajua akili ikiwa sawa utakumbuka hii njia kulikuanga na kasimo ma. Lakini sasa wewe ni mlevi, njia utakumbuka. Hata maji mengi utaona, si utafikiri barabara zimeongezeka ni kama ni ine. Ukanyaga na uende. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuombee nchi, hata hao walevi waombewe, wapunguze kidogo mpaka hii wakati. Hatuwaambii waache, kama hawajakubali kuacha wakati wao utafika na Yesu atainuliwa. Haleluya. Kwa hivyo tutaomba na Bwana atainuliwa. Tutaomba magonjwa itaondolewa. Tutaomba kisirani itaondolewa. Tutaomba manunguniko itaondolewa. Maana Mungu wetu katika maandiko amesema hataki manunguniko na pia hataki kurudi nyuma. Na ukikatazwa kitu usiende useme hii sini ndiyo alikataza, sio mimi. Mimi ni mtu ya mkono tu. Nikiambiwa na Mungu mkataze hii mbele ni kubaya. Sikia vile Mungu anasema na atakusaidia. Na mahali utakanyaga utaenda mbele na Bwana atakusaidia. Niliona mama mwingine analazimisha mtoto wake, anamwambia kwa sababu hiyo holiday ni mrefu, vile mmefunga hivi university, utaenda mpaka nyumbani kwanza ukaange huko na soso miezi 2. Unajua hiyo siku hiyo ni command. Hiyo ni nini? Kwani wewe ni mwanajeshi? Bwana asifiwe. Unamtuma kule na mtoto anakataa. Bwana apewe sifa. Wewe ungemuita kando umuulize, na unaonaje, naona nikikwambia hivi unakataa. Mshauriane. Pengine ana neno alijua kule anaogopa kukuambia. Bwana apewe sifa. Mpeleke pole pole. Bwana asifiwe. Na wakati alimpeleka hivyo pole pole, baadaye alikuja kujua kumbe kulikuwa na maneno. Hata kama angeenda huko masomo ingesimama. Kuna kuku ilikuwa imetengenezwa imewekewa dawa, ukiona inatembea vizuri, kumbe ukikula hiyo kuku mambo yako yote inasimama. Jirani akamwambia usikubali, akampigia simu akamwambia kuna maneno imetengenezwa huko Usago, usikubali watoto wako wakuje huko mpaka wamalize shule, na usikubali hata hiyo kuku ikiletwa Nairobi, usikubali kuchinjia watoto, uiruse hivi iende na sewage, kwa maana kuna kitu imetengenezwa ndio mambo ya watoto wako ifanye nini, iharibike. Lakini mimi ninajua katika nabii tukiomba Mungu anatulinda sisi, analinda mali yetu, analinda watoto wetu, mpaka tunapigiwa simu tunaambiwa habari, tunaambiwa mahali mitego iko, maana Yesu ametawala. Tusimame tumwambie Bwana, kwa sababu ya hii mvua inanyesha, uturehemu, iwe ya baraka na tusirudi nyuma, na vita ya shetani utuondolee, utusike mkono, maana hatuna baba mwingine, wewe ndio peke yake kimbilio na tegemeo. Unajua kulinda walio wako, vile maandiko yanasema walipotii wale waliopaki wa Israeli walihifadhiwa hai, na ndio maana maandiko yanasema Musa alipoona vita inaisha, hata yeye alimwimbia Mungu. Mimi ninaamini hata sisi tutarudi tukiimba na kumwambia Bwana, tumekuona, maana wewe ni Mungu mwenye neema na Mungu mwenye mamlaka. Ni wakati wa kutubu na kumwambia Bwana kama taifa, na kama wewe unatubu na kumwambia Bwana, mambo ya kunungunika haitatusaidia. Tunaomba rehema na kuomba Mungu tusaidie kama taifa, ili mvua iwe ya baraka, tupate mafuno na nchi iendelee mbele na sisi tuendelee mbele, na jina lako Baba liinuliwe. Haleluya. Mungu Baba mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, tunapotazama nyuma tunaona umetutoa mbali. Kuna kipindi Baba nchi ilikaa muda mrefu imekauka, hakukuwa na mvua Baba. Tulipoomba mvua ulitupa, lakini imekuwa mafuriko, imekuwa ya kuwa na kuangamiza na hata kuwafunja manyumba. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, utakase mbingu, utupe mvua ya amani. Tunatubu mbele zako Baba na kuomba rehema na kuomba toba na kuomba msamaha kama taifa, kama familia, kama kanisa. Tunatubu Baba, tunatubu Rabi, tunaomba rehema, tunaomba toba. Mahali tumeasi tusamee Mungu, utufungulie njia, utuonekanie katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, ukatende jambo kwa hii mvua Baba, ukaonekane Mungu, ukatenda mapenzi yako. Bori tarabosaya ningi Yesu ribagantarabosika. Utukuzwe Baba, uinuliwe Mungu, utukuzwe Mungu.
Vile ulilinda Waisraeli, haukutaka wapotee, ukawaongoza Baba, hata kama uliwapeleka na kuongoza Baba kwa njia ya mbali, ulitaka wafike ili wakauone wema na mkono wako. Ulitaka wafike nchi ya baraka, hata kama kulikuwa na vikwazo, ulikuwa Mungu kwao, ulikuwa Jehova kwao. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha Baba kwa wote wenye mwili, watakasa Baba, warejeshe katika roho ili wapate kutambua na kuamini hakika yake wewe ndio Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Uhimidiwe Baba, uinuliwe milele. Amina. Umejaa neema na rehema. Maandiko yamesema kwa mkono wako uliwatoa kwa Farao, kwa mkono wako uliwatoa Misri, kwa mkono wako uliwatoa kwa utumwa, kwa mkono wako uliwasunguza zunguza katika bahari ya Shamu. Hata walipofika katika bahari yenyewe, walipoona bahari waliogopa Baba, wakaona mbele ni bahari, wakaona upande na upande ni milima, wakaona nyuma ni Farao na jeshi lake. Lakini Mungu uliwatengenezea njia pasipo na njia Baba, waliuona wema na mkono wako Baba. Yule ambaye amenungunika, yule ambaye amenungunika Baba, yule ambaye amenungunika mbele yako, namwombea rehema, namwombea rehema Baba, namwombea msamaha Baba. Naomba Mungu mkumbuke, umsamehe Baba mahali tumenungunika kwa niaba ya taifa. Huri tarabosaya, tunaomba rehema. Wale wote wamenungunikia taifa, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha Baba. Wale wote wamenungunikia mvua, tunaomba msamaha Baba, maana sisi ndio tuliomba mvua kuja Baba, lakini tunaomba Baba, iwe ya amani Baba, iwe ya amani Baba, iwe ya baraka Baba, ndio tusaidie kwa mimea isiwe mingi ya kuangamiza. Mungu Baba uonekane, Mungu Baba uonekane. Wale wameathiriwa, wale wamekufa Baba, tunaombea jamii yao, faraja na nguvu ya Kristo uonekane Mungu, kwa sababu yeye ni mwema. Maandiko yanasema Baba, tukuite Mungu kwa hii madhabahu ya Nabii Powerful Christian Church, na kuita Mungu ulete mabadiliko, na kuita Mungu katende ishara, na kuita Mungu utujalie neema, na kuita Mungu ukatusike mkono, na kuita Mungu katende makubwa. Hiyo maji yote iko kwa masule, kwa uwezo wako na kwa mapenzi yako ikauke Baba, watoto wasielewe kurudi kwa masomo, utamalaki na utawale katika taifa ya Kenya. Hiyo mvua ya kuharibu, Mungu onekane, Mungu onekane Baba, iwe ya baraka isiwe ya kuharibu, utamalaki na utawale. Umetupa nafasi, tumefika, tunainua jina lako, tunainua jina lako Baba. Unastahili, wewe ni mwenye nguvu. Kuna wale wamefungwa hata leo hii na roho ya Farao, kuna wale wamefungwa na roho ya Farao ambao Baba wanaangalia nyuma tena. Hiyo roho naomba Jehova kuanzia leo katika jina la Yesu, hiyo roho iwaachilie. Tunakataa hiyo roho ya kurudisha watu Misri, ya kurudisha watu wa dhambi. Tumekataa hiyo roho, roho ya Farao, roho ya Farao, jeshi la Farao lilipoangamia, hata roho yake Baba iangamie milele, iangamie milele, iangamie hiyo roho milele. Roho ya kurudisha watu wako nyuma, roho ya kuchelewesha baraka, roho ya kuzuia neema, hiyo roho ya kukata imani, roho ya kurudi nyuma, roho ya backsliding, tunakataa hiyo roho Baba katika jina la Yesu. Roho ya manunguniko, roho ya kuzuia neema na baraka zetu Baba, tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho, roho ya maadui, roho inayopigana Baba ili tusifikie baraka zetu. Maandiko yamesema walipigana na Waisraeli hawakuweza Baba. Kila vita ya Shetani kwa maisha yetu Baba, tumekataa Rabi, tumekataa vita ya Shetani, tumekataa vita ya Shetani katika jina la Yesu. Kila vita ya Shetani kwa maisha yako kataa. Mwambie Bwana umekataa vita ya Shetani. Mwambie Bwana umekataa vita ya Shetani. Waisraeli walishinda kwa maana walikuwa na mtumishi wako, na wewe utashinda kwa maana uko na Mungu na mtumishi anaomba. Baba utawale hiyo vita, uiondoe. Kataa vita ya Shetani katika jina la Yesu. Ribagantarabosa. Iwe hiyo vita ililetwa na wachawi, iwe hiyo vita ililetwa na waganga, hiyo vita ililetwa na maadui, iwe ililetwa na devil worship, iwe ni vita ya magonjwa, kila aina ya vita ninaomba iondolewe. Kila aina ya vita ninaomba iondolewe. Vita vya wachawi, vita vya waganga, vita vya maadui, vita vya mapepo. Rabai, rabai baba, rabai, rabai baba, rabai. Hiyo vita vya mapepo Baba iondolewe hiyo vita. Wengine wanapigwa vita hawalali usiku Baba. Hiyo vita ya majini, hiyo vita ya mapepo, hiyo vita Ya mapepo, hiyo vita ya majini uiondoe, hiyo vita ya magonjwa uiondoe katika jina la Yesu. Kila aina ya vita Baba inayotesa watu wako, hawalali usiku Baba, wanahangaika Baba, wengine na magonjwa, wengine na vita, wengine na ndoto mbaya, hiyo vita iondolewe. Wengine na vita ya magonjwa, mgongo na tumbo, wengine ni kansa, wengine ni presha, wengine ni sukari. Hiyo vita iliyosukumwa na wachawi na waganga, kama vile ulisimamisha hiyo vita ya Misri, usimamishe kila aina ya vita, usimamishe kila aina ya vita katika jina la Yesu. Vile ulipigania Waisraeli, naomba tupiganie, maana sisi nasi ni Waisraeli wa leo. Hiyo vita iondolewe, hiyo vita iondolewe. Kataa kila aina ya vita. Ribai, ribai Baba, ribai, ribai. Vita kwa biashara, vita kwa ndoa, vita kwa kazi, vita kwa kanisa, vita kila mahali, vita kwa kazi ya mikono, vita kwa ndoa, vita iondolewe. Vita ya ibilisi tumekataa hiyo vita, tumekataa. Ribai, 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 ribai. Kila vita ya shetani, kila roho inayozuia baraka, kila vita ya shetani, kila vita ya shetani, hiyo vita iondolewe katika jina la Yesu. Kataa vita vya wachawi, kataa vita vya waganga, kataa vita vya maadui, kataa vita ya kuzuia baraka, ondolewe hiyo vita, iondolewe hiyo vita, iondolewe hiyo majini, iondolewe hiyo majini ya Lucifer inayoleta magonjwa na baridi kwa miili, iondolewe. Rabai, hiyo vita iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo vita tumekataa, hiyo vita tumekataa. Vita ya kifo ya maji, vita ya kifo ya radi, vita ya kifo ya mapema, tumekataa hiyo roho. Vita ya kifo ya mapema tumekataa. Ribai, ribai Baba, ribai, ribai Baba Radin, ribai Jehova Elishadai, ribai Mungu wa Yakobo, uonekane Baba, hiyo vita uiondoe, hiyo vita uiondoe, hiyo vita ya wachawi uiondoe, vita ya waganga uiondoe, vita ya majini uiondoe. Tukataa hiyo vita. Ribai, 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 ribai Baba, ribai, ribai, ribai. Hiyo vita ya wachawi, hiyo vita ya wachawi, hiyo vita ya wachawi iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo vita ya wachawi iondolewe, iondolewe. Yoyote ambaye amefungwa na hiyo roho ya uchawi, hiyo vita iondolewe, hiyo roho ya uchawi iondolewe. Kataa hiyo roho. Ribai, ribai Baba, ribai. Ndauri, ribai. Rabi, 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 Rabi Baba, Rabi. Yoyote amefungwa na hiyo roho asije akafanikiwa, nimeomba afunguliwe, nimeomba afunguliwe, nimeomba afunguliwe katika jina la Yesu. Naomba afunguliwe katika jina la Yesu. Yoyote amenaswa na hiyo roho, na hiyo roho, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya utumwa, iwe ni ya umasikini, hiyo roho ya utumwa, ribai, ribai, ribai. Roho ya utumwa, roho ya utumwa, roho ya umasikini iondolewe. Kila roho inazuia baraka iondolewe, iondolewe. Roho inazuia baraka, baraka ya ndoa, hiyo roho iondolewe. Kataa hiyo roho, ribai, ribai. Kila baraka ya ndoa iliyokuwa imefungwa ifunguliwe, asema Bwana. Kila baraka ya ndoa iliyokuwa imefungwa ifunguliwe sasa, asema Bwana. Kila baraka ya ndoa iliyokuwa imefungwa ifunguliwe, asema Bwana. Buri tagai Jesus ribai. Kila baraka ya ndoa iliyokuwa imefungwa Baba ifunguliwe. Kila baraka ya masomo iliyokuwa imefungwa ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe. Kutoka primary, kutoka high school, kutoka college zote, kutoka mpaka university, sifunguliwe zote, sifunguliwe. Buri ragai, ifunguliwe hiyo neema, ifunguliwe hiyo neema, neema ya masomo ifunguliwe, neema ya Yesu. Rabai, rabai Baba, rabai. Neema ifunguliwe, neema ya ndoa, neema ya masomo, neema ya ndoa ifunguliwe, ifunguliwe katika jina la Yesu. Hiyo neema ifunguliwe, hiyo neema ya ndoa, kila ndoa iliyokuwa imefungwa ifunguliwe, asema Bwana, ifunguliwe, asema Bwana, ifunguliwe. Neema ya ndoa iliyokuwa imefungwa, ndugu Rebai, ifunguliwe, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Hiyo neema ya ndoa ifunguliwe. Hiyo pepo inazuia neema ya ndoa, hiyo pepo iondolewe katika nabii Rebai, Rebai Baba. Kila ndoa Iliyefungwa kafungiwa neema. Hiyo roho ya kufunga neema ya ndoa, hiyo roho iondolewe, hiyo roho iondolewe. Yoyote aliyefungwa kwa ajili ya ndoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu afunguliwe, katika jina la Yesu afunguliwe, katika jina la Yesu afunguliwe. Rabai, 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 Baba Radin, rabai, rabai, baba, rabai, baba Radin, baba Radin, baba Radin, baba rabai, baba rabai, baba rabai, baba rabai, baba Radin, baba rabai, control rabai, baba rabai, baba rabai, baba rabai, baba rabai, tawara katika nabii, baba rabai, tawara kila kona, puri takai, baba rabai, waliofungwa kwa ajili ya ndoa wafunguliwe. Hiyo kifungo iondolewe, hiyo kifungo kwa ajili ya ndoa naomba iondolewe, naomba iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamarake Baba, katika roho, katika roho, Roho Mtakatifu aondoe vifungo, aondoe vita, aondoe vita. Waliofungwa Baba wafunguliwe, wafunguliwe. Roho wako awapiganie kama vile ulipigania Musa na Waisraeli. Sukisa hiyo neema, sukisa hiyo neema, ile neema, ile neema Baba iliyetoa watu wako kule kwa mateso kwa Farao. Hiyo neema Baba isukise katika nabii, isukise kwa watu wako, waondoe katika mateso, waondoe katika kilio, waondolee katika vita, waondolee majini, waondolee magonjwa. Ile neema Baba, ile neema iliyopigana na Farao Misri, na ialika sasa isuke katika nabii, isuke katika nabii, na kuondoa kila ubaya, na kuondoa kila vita. Ukatenda ishara, ulimtumia Farao, uribai, ulimtumia Musa akatenda ishara, Farao akaogopa, akawaachilia wana wa Israeli. Naomba utamalaki kwa neema yako, kamwambia Musa, ninakutuma kwa Farao ili watu wangu wakombolewe. Wamelia ya kutosha, yoyote amenaswa na mipango ya Ibilisi. Sasa hiyo neema, neema ya Mungu iliyowatoa watumwa kule Misri, iwatoe kwa masikini, iwatoe kwa mapepo na majini. Ribakantarabosaya, hiyo neema naialika katika nabii Powerful Christian Church. Hiyo neema iwapiganie. Nimeomba isuke sasa kwa nguvu, kwa nguvu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, neema yako iliyowatoa watu wako Misri. Puri tabai, furuli tembea na Musa, tembea katika nabii. Furuli tisa Farao, tisa maadui, waachilie watu wako, waachilie watu wako, uwafungue Baba, wakuwe huru, wajazwe Roho, wakutumikie, kifungo iondolewe, wafanikiwe kwa maisha yao, wakuone Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Iko wapi neema? Haleluya, haleluya. Mungu wa Yakobo, iko wapi neema? Iko wapi neema Baba? Iko wapi neema yako? Iko wapi neema yako? Ilete ukombozi, ilete ukombozi, ilete uponyaji katika nabii, ilete kuinuliwa katika nabii, ilete kubarikiwa, ilete kubarikiwa katika nabii, ilete kufunguliwa. Puri rabai, neema Baba, neema radin, neema ribai, neema ribai, neema Bwana, buri ragai, neema iliyoongoza wale wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu, walipita Baba kwa nguvu zako, na sisi tunaomba tuendelee mbele kwa neema yako, nuru yako ikatawale, ikatawale. Ndio Baba, balai ratini kwa neema buri tagai, Jesus ribai, Jesus radin, Jesus ribai, buri tagai, neema ya ndoa, ndio, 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 neema ya ndoa, neema ya biashara, neema ya roho, neema ya kazi, neema kila kona, neema kwa wanafunzi, neema kwa Sunday school, neema kwa wazee na wamama, neema kwa kwaya, kila kona neema. Hata kwa hii madhabahu, naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema. Barairatin, naomba neema Baba, naomba neema Baba. Kunazo nguvu ndani ya neema yako, kunao ukombozi ndani yako, kunaye kufunguliwa ndani ya neema. Kuna baraka Baba, kuna baraka Baba, kuna baraka Baba ndani ya neema. Haleluya. Boli ragai, wapi hiyo nguzo? Wapi hiyo moto wa Roho? Boli ragai, ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin.
Nenge Yesu rebai, nenge Yesu Jehova, bori ratin, bori taragai, nenge Yesu rebai. Fungua hiyo neema, neema ya kazi ya mikono, neema ya kazi ya mikono, neema ya kazi ya mikono, neema ya Roho, kila neema, kila neema Baba, kila neema Baba, itawale sasa, itawale neema kila kona Baba, waliyekata tamaa, walienda wako chini, wanayesunguzwa na magonjwa usiku na mchana, wacha wapokee neema, neema ya uponyaji, neema ya baraka, neema ya baraka. Ratarabo rabai, rirego lagai, nenge Yesu rebai, odi hodi rebai, Baba ratin, neema rebai, neema ratin, neema ratin, odi hodi rebai, wala tarago, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rabe, bori ragai, nenge Yesu radin, rogori ragai, Jesus rebai, bori tasaida, nenge Yesu rebai, bori ratin, Jesus rebai, Jesus radin, bori ratin, bori ragai, chilogoi, chillegatasa, bala taragoria, barai ratin, kwa gradisi Baba, neema ya Yesu, balai Baba, palai ratin, bori ragai, nenge Yesu rebai, kwa cheni Baba, iko wapi neema? Iko wapi neema Baba? Iko wapi neema Baba? Iko wapi neema Baba? Musa aliomba neema, ulimupa neema, peke yake angeweza, peke yake angeweza. Hawa Kristo wote peke yao Baba hawataweza. Ninaombea neema, neema ya ukombozi, neema ya kufunguliwa, neema ya ukombozi, neema ya kuinuliwa. Iwatawale sasa, uwatie nguvu katika maombi. Neema ya ukombozi, neema ya ukombozi, neema ya ukombozi iwainue Bwana, iwainue Jehova. Bori ragai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, Baba radin, Baba rebai, ratene radin, ratene Baba, bori ragai, kiria namba ya roho, kiria namba ya roho, ratene control, bori tasaida, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, bori ragai, nelegoria, bori ragai, ratene Baba, ratene Baba, ratene ragai, nenge Yesu rebai, ori, ori Baba, ori radin, nenge Yesu rebai. Mungu wa Danieli, Mungu wa Musa Baba, umejaa rehema, umejaa neema, umejaa rehema Baba, umejaa neema Baba, uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, bori ragai, bori radin, bori ragai, wakombolewe, wainuliwe kwa neema ya Roho, kwa neema ya Roho. Haleluya, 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 haleluya. Bari tasai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, bori ragai, nenge Yesu radin, hodi hodi rebai, hodi hodi ratin, radin, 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 Baba, ratin, ratin Baba, ratin, bori ragai, ratin, bori ragai, ratin, bori ragai. Yes, yes, Rabai, Rabai Baba, Rabai, yes radin, kiria namba ya roho, bori tasaida, nenge Yesu rebai, kiria laison, borai, ratene Baba, ratene Baba, namba ya roho, kiria laison, kiria laison, kiria laison, barai ratin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu radin, nenge Yesu rebai, barai tarabo, Jesus rebai, Jesus radin, hodi hodi, bori tasaida, nenge Yesu rebai. Hallelujah. Barai ratin, nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai, bori tasaida, Yesu rebai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bori tasaida, nenge Yesu rebai, hodi hodi, paba rebai, paba radin, Jesus rebai, Jesus rebai. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, tawala sasa, tawala, tawala, tawala. Yes, tawala, Roho Mtakatifu, tawala, Holy Spirit, ita hivyo, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, tawala sasa. Mwambie Bwana kupitia kwa Roho wako Mtakatifu nitawale. Tagaira goria, Jesus rebai. Mwambie Bwana katika Roho akutawale, akutakase, akuose, maana Roho amesuka kuwatakasa, msibebwe na maji, amesuka kuwatakasa, kuondoa maovu, kuondoa vita, kuondoa vita.
Amesema, amesuka kuondoa vita, kuondoa vita, kuondoa uovu, kuondoa mabaya. Ametawala. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Baba ribai, Baba ribai, Baba ribai, Baba ribai, Baba ribai, Baba ribai, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Baba ribai, Holy Spirit, Rabai Baba, Rabai Baba, Rabai Baba, ulisuka Baba, ukamtatanisha yule Farao, akaona mkono wako katika ishara, katika miujiza, katika maajabu. Onekana Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Katika roho wenye imani wakombolewe, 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 wakombolewe kupitia kwa roho, wakombolewe. Ndio, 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 wakombolewe. Roho wako atawale, Roho wako awainue, Roho wako awafungue, Roho wako awapiganie wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani. Roho wako awapiganie. Oh Baba Mungu wa rehema, Holy, Holy, Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Bye. Palai Baba, palai, palai Radin, palai Radin, palai Baba, palai, palai Baba, palai, palai Radin, palai Radin, Ribai Baba, Baba, balai, palai, yes, palai Baba, palai Radin, tawara, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, yaliyofungwa na yule mwovu Ibilisi na kila roho iliyofunga laini ya roho na ishindwe milele. Roho wako peke yake, peke yake, Roho Mtakatifu katika jina la Yesu atawale, aondoe magonjwa, aondoe vita. Roho Mtakatifu aondoe mateso. Rabai, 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 Rabai Baba, Rabai Baba, Ratin, Ratin, Roho Mtakatifu, Ribai Ratin, Roli, Roli Ribai, Roli Rabai, Roli Baba, Roli Baba, Roli Ratin, Rotorobo, Palai Ratin. Nataka roho, nataka roho, nataka roho peke yake. Ratin, Ratin, yes, namba ya roho, namba ya roho, namba ya roho peke yake, namba ya roho katika jina la Yesu. Checking ribai Ratin Jerusalem, yes, Ratin, Ratin, hodi hodi, hodi hodi, hodi hodi. Nataka namba ya roho peke yake, namba ya roho, namba ya roho isiyo yako Baba, namba isiyo yako iondolewe, namba isiyo yako iondolewe, namba isiyo yako Baba, wewe isiyo yako Baba iondolewe. Roho wako Mtakatifu peke yake atawale, atawale. Baba ribai, Baba Ratin, yes, yes, ribai, Roho Mtakatifu, ribai Ratin, tawala Mungu wewe peke yako. Kazi ya giza iishe katika jina la Yesu. Tawala Baba, tawala Baba, tawala kwa wanayuti, tawala kwa wazee, tawala kwa mama, tawala kwa wanayuti, tawala kwa kwaya, kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu. Buri rabai, nuru yako, nuru ya Roho, nuru ya Roho, nuru ya Roho, ndio hiyo nuru ya Roho, palai, nuru ya Roho, nuru ya Roho, nuru ya Roho, ifungue neema zote, ifungue neema zote, ifungue neema zote, neema, neema. Mwambie Bwana kila nyota yako iliyofungwa, mwambie Bwana akufungulie, maana amesaachilia ufunguo wa Roho, ufunguo wa Roho. Anatupenda Bwana, anatupenda wana nabii, ameachilia neema na nguzo mpya, ameachilia neema na nguvu ya Roho imetamalaki, imetawala. Mwambie Bwana, fungua nyota zangu, fungua baraka zangu, fungua njia zangu, nikuone Bwana. Mwambie Bwana, niondolee mateso, niondolee kuonewa. Mwambie Bwana, nipe kibali, nipe kibali, niondolee vita. Mwambie Bwana, oh Jehova, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke. Maanisha, mwambie Bwana, maanisha, mwambie Bwana, maanisha, mwambie Bwana nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Mwambie Bwana Yesu nikumbuke, nikumbuke. Mwambie Bwana Yesu nikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke, nikumbuke. Pori rabai, ninge Yesu rabai, ninge Yesu radin. Mwambie Bwana nikumbuke, nikumbuke. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie nikumbuke, Mwambie nikumbuke. Ulikumbuka Waisraeli wakiwa katika mateso, na mimi nikumbuke, na mimi nikumbuke. Mwambie Bwana Yesu, na mimi nikumbuke, nikumbuke. Pori rabai. Mwambie nikumbuke, mwambie nikumbuke, mwambie nikumbuke. Pori rabai. Jesus rabai, Jesus rabai, Jesus rabai, Jesus rabai, Jesus rabai, Jesus rabai, Jesus rabai. Pori rabai, pori ratin, pori rabai, pori ratin. Tawara Baba, ndio hiyo ufunguo wa roho, ufunguo wa roho, ufunguo wa roho katika madhabahu makanisa saba, ndio hiyo inaachwa huru ya Nabii Powerful Christian Church. Ndio hiyo makanisa saba, makanisa saba, asema Bwana amefungua mbele yetu makanisa saba imefunguliwa. Zile roho zilizuia zimeshindwa, Yesu ametawala. Zimeshindwa hizo roho, Yesu ametawala, ameachilia ufunguo, ufunguo umeachiliwa wa makanisa saba. Neema ya Nabii Powerful Christian Church imefunguliwa, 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 asema Bwana, imefunguliwa. Neema ya Bwana imetawala, imetawala, imetawala. Baraka ya Nabii Powerful Christian Church imefunguliwa, imefunguliwa. Neema ya Bwana, neema ya Bwana. Haleluya. Pabaribai, babaribai, pabaribai, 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 pabaribai. Ninge Yesu ribai, pabaribai, pabaribai, pabaribai. Haleluya. Pabaribai. Ninge Yesu ribai. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana katika nabii. Neema imefunguliwa, neema ya Bwana imefunguliwa. Hiyo neema imefunguliwa, hiyo neema imefunguliwa, hiyo neema imesuka, neema imefunguliwa. Oh, haleluya. Pori rabai, pori rabai, pori rabai. Mungu wa Musa, Mungu wa Musa, Mungu wa Musa Baba, Mungu wa Mesaka, Sadraka na Abednego, Mungu wa Waisraeli. Na sisi Baba ni Waisraeli wa leo, utukumbuke Baba, utujalie neema, utujalie neema, utujalie neema, utujalie neema, ugeuze maovu yawe baraka, ugeuze maovu yawe baraka, utukufu kurudie. Wastahili Baba, wastahili Baba, wastahili, umetenda makubwa Baba, wastahili. Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, Mungu wa Yakobo, mwenye neema, mwenye mamlaka, ni wewe Baba, ni wewe Jehova, ni wewe Mungu, umetawala katika roho, katika ishara, umetawala Baba. Uinuliwe milele, uinuliwe milele, uachilie neema kwa wenye imani, kwa wenye imani. Bori tarabosika nenge Yesu radini. Uinuliwe Baba, Mungu uliye juu, Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yoyote aliyefungiwa baraka, nimeomba sasa afunguliwe. Kama kuna mahali unaumwa, weka mkono, mwambie Bwana, kabla hiyo neema ichaondoka, unatai uponyaji. Kama hakuna mahali na kuuma, wekelea mkono kwa kifua, mwambie Bwana aondoe kifo ya mapema. Mwambie Bwana asimamishe vita ya shetani kwa maisha yako, akusimamie kwa neema yake, kwa roho wake, akupiganie. Asema Bwana hata waacha, ako pamoja nanyi mpaka mwisho. Pori tarabosika, achilia neema kwa hiyo mkono aliye mgonjwa naye sumbuliwa na magonjwa Baba, naona magonjwa ya kidney, hiyo magonjwa ipone katika jina la Yesu. Hiyo vita ya majini na isimamishwe katika jina la Yesu. Mahali kila mkono umewekwa, achilia neema, achilia neema, achilia uponyaji, achilia baraka, achilia kuinuliwa, achilia kufunguliwa katika jina la Yesu. Achilia kibali, kibali ya masomo, kibali ya biashara, kibali ya kazi, kila mahali Baba. Neema imetosa kwa sababu yeye ni Mungu. Hii ufunguo wako iwafungulie neema zote, hata wale wote hawakufika hapa leo, hata nchi ya Kenya yote ipone na imachi, kwa sababu yeye ni Bwana. Utamalaki, utawale na wale uliyebariki toka kwa hii kanisa wakaenda mataifa mbalimbali, hii neema iwafikie, iwalinde usiku na mchana, wasipate mabaya, maana unaweza. Umetukumbuka Baba, wana nabii, tunainua jina lako, tunasema Baba, wastahili, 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 wastahili Baba, wastahili Baba. Umesuka Baba, umetukumbuka, umetuinua, umetupa nguvu mpya.
Tunashukuru, tunasema ni asante. Tunashukuru Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Mungu awabariki. Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpea amri ya kwamba asitawale samaki bahari. Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpea amri ya kwamba asitawale samaki bahari. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Kifo cha kwanza cha mwanadamu ni usingizi ule wa usiku, vile vile Adamu alilala ili atoe sehemu ya ubavu. Kifo cha kwanza cha mwanadamu ni usingizi ule wa usiku, vile vile Adamu alilala ili atoe sehemu ya ubavu. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa.
Utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Musa hakutesa, Musa hakutesa, Bwana huko Misri mahali tulikuwa tukila na hapa jangwani hakuna hata maji. Musa hakutesa, Musa hakutesa, Bwana hakutesa huko Misri mahali tulikuwa tukila na hapa jangwani hakuna hata maji. Na huko jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Na huko jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Musa hakutesa, Musa hakutesa, Bwana hakutoa huko Misri mahali tulikuwa tukila chakula na hapa jangwani hakuna hata maji. Musa hakutesa, Musa hakutesa, Bwana hakutoa huko Misri mahali tulikuwa tukila chakula na hapa jangwani hakuna hata maji.
Nasi kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari, taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Nasi kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari, taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Watutesa, huko Misri, tulikuwa na hapa jangwani hakuna hata maji. Watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na hapa jangwani hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na hapa jangwani hakuna hata maji. Atakuja na majina ya watu, siku kubwa, siku njema, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Atakuja na majina ya watu, siku kubwa, siku njema, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia.
Ataita majina
Majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Ataita majina
Majina ya watu
waliofanya mema,
fanya mema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani Watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Wenye dhambi wanasema mbinguni watafika. Ni uongo, si ukweli, watapita wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia.
Wataita majina,
majina ya watu
waliofanya vyema,
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Wataita majina,
majina ya watu
waliofanya vyema,
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Fika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya kwa washindi, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia. Nikifika kwake Mungu mbinguni ni furaha. Haleluya kwa washindi, utakuwa wapi? Jina langu liko wapi? Wengi watauliza, ni aibu, ni hasara usiposikia. Ni aibu, ni hasara usiposikia.
Wataita majina,
majina ya watu
waliofanya vyema,
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Wataita majina,
majina ya watu
waliofanya vyema,
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?
Wataita majina,
majina ya watu
waliofanya vyema,
fanya vyema kwake, utukufu kwa Mungu aliyeumba vyote. Siku gani utarudi kwa Mungu furaha? Siku gani utarudi kwa Mungu furaha?